Hatuko tayari tena Longido yetu ionekane kwamba hatuko pamoja na serikali. Tuko pamoja na serikali, lakini hatuko pamoja na Green Mile.
Miaka 2 iliyopita tulipata amani baada ya huyu mwindaji kuondoka, maana tuna mikataba mingi tuliokaa nao na tumewekana na ametukataa. Na ni heri mtu akuchukue kuliko akusarau. Kubwa lake ndio anatusarau. Anasarau viongozi wa kijiji wilaya Longido nzima, hamna mtu anayemtambua. Waziri, tunakuomba hili jamaa, tunasema kwamba hatuko tayari kwa kupigana na serikali yetu, lakini hatuko tayari kukaa na mwekezaji aliyoko kitengo hiki.
Wengine wapo katika ardhi yetu, hatuna shida nao. Hata huyu angefanya mahusiano mazuri, haya leo yasingekuwepo. Lakini kutokana na kutotaka ushirikiano wa muda mrefu ambao wengine wamekuwa wakifanya, huyu akatukataa, na mimi niseme hatuko tayari kushirikiana naye.
Na hajawahi kuwa tayari hata kutoa mchango wake katika miradi ya maendeleo, hususani kwa mfano upande wa afya na upande wa maji na upande wa barabara. Hata ukiangalia barabara nyingi wakati unapita ni wananchi wanatoa wenyewe bila huyu ndugu kuwa kutoa chochote.
Mwekezaji huyu kama nilivyokuambia Dodoma, yeye ndiye ametengeneza mgogoro kabisa. Kwa sababu hiyo basi, na kwa sababu wananchi hawa wamekasirika, hawaoni kama wana sababu hata ya kumkubali tena.
Akasimama DC kwa pamoja na wananchi hawa, mwakilishi wa rais wa wilaya hii akataka kuwatetea hawa wananchi. Huyu ndio mali akampeleka mahakamani akamshtaki DC. Hiyo kwa kweli imetuuma sana.
Wameuawa twiga katika kitalu hiki, twiga 36. Mheshimiwa Rais hayati JPM akamwagiza mkuu wa mkoa kuunda tume. Tume ya kwanza ikaundwa ambayo mwenyekiti mwenyewe alikuwa mkuu wa mkoa. Akamwandikia Green Mile kuja ahojiwe kama watu wengine ambao walikuwa wanahojiwa. Hakuja. Huyu bwana akaenda amenishtaki mpaka leo mimi binafsi, kama vile hii kazi ni ya kwangu mimi mwenyewe.
Kuona ni kuamini, na hiki ndicho anachokifanya Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro.
Sisi kama wizara tuwaambie kwamba tumelipokea, tunakwenda kulifanyia kazi. Majibu yako tarehe 15 mwezi huu wa 4. Tutambue kwamba nchi hii inaongozwa na sheria. Ukimkamata mtu leo hapa amefanya kosa, unampeleka gerezani? Unampeleka polisi, sio? Polisi anachukua maelezo, mnakwenda mahakamani. Mahakama inafanya nini? Inatoa hukumu, ndipo anakwenda wapi? Magereza. Sasa nyinyi mnasema aende magereza, mbona hizi hatua zote tunaziruka?
Nikiripoti kutoka hapa katika tarafa Ketumbeine wilayani Longido mkoani Arusha, ni mimi Doto Kadoshi, TV saa 1.